Yesu, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Mfalme. Hey, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Yesu. Ora baba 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 baba. Rekokosakara baba baba. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Yeketerebosa karababaseke. Oriandarabaseke reboriandarabosa. Oh, wastahili. Yes. Heshima, wastahili Bwana. Kuabudiwa, wastahili Bwana. Oh, Baba, wastahili. Yesu, wastahili. Oh, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Asante Yesu. Wastahili Jehova, wastahili kuabudiwa, wastahili Muumba mbingu na nchi. Tuko hapa tena asubuhi ya leo, tuko tayari kusema na wewe, tuko hapa kuhudhurisha nafsi zetu kwako, kwa sababu wewe ni Baba, wewe ni Mungu, Mungu unayeshughulika na mambo yetu, Mungu unayetuwazia mawazo mema, kutupa tumaini siku zetu zijazo. Tuko hapa tena Bwana asubuhi ya leo, tuko hapa Mfalme wa Falme, tuko tayari kusikia kutoka kwako, tuko tayari kusema na wewe. Tumekaribia nyuani mwako kukuabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Tumekuja tena siku ya leo, tumekuja tena kukuona wewe uliye Mungu wa kweli, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu ujifichaye. Tunatamani kuona asubuhi ya leo ukijifunua, tukitamani kusikia kutoka kwako, tunatamani kuona uwepo wako ukiwa pamoja nasi, tunatamani kumsikia Roho wako Mtakatifu akisema na nafsi zetu, akikutana na haja ya moyo wa kila mmoja, akijibu maswali ya kila mmoja ambayo mwanadamu hawezi kumpa majibu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu wote tuseme amen. Sema amina. Mungu abariki. Praise and worship. Nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine. Kwa wale ambao hamkuwepo wiki zilizopita, tunajifunza nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine. Wewe ni mtu, uko katikati ya viumbe wengine. Nafasi yako ni nini? Kwa nini uliitwa mtu usiitwe ng'ombe, usiitwe na wewe punda mlia? Basi usiitwe hata sokwe mtu ambaye anafanana fanana kidogo na wanadamu. Lakini wewe ni mtu. Nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine. Wiki iliyopita nilikuwa nimesema maneno yafuatayo. Nilisema kwamba tofauti ya mwanadamu ambaye ndani yake kuna mtu, huyu mtu akiwa amejaa Roho Mtakatifu au amejaa roho nyingine, huwa anaweza kubadilika kutoka hali fulani na kwenda hali nyingine. Na nilitoa mifano mingi sana. Nikasema hivi, ng'ombe hawezi kubadilika kuwa mtu, lakini mtu anaweza kubadilika kuwa ng'ombe. Na mtu anaweza kubadilika kuwa nyoka akijaa roho fulani ndani. Kila roho ambayo inaweza kuingia ndani ya mtu huwa inambadilisha kutoka mtu wa aina fulani na kumfanya kuwa mtu wa aina nyingine. Kwa sababu mwanadamu ambaye ndani yake ndiyo mtu mwenyewe Ana uwezo wa kubadilika kuwa kitu kingine. Yaani Mungu alimuumba kiumbe ambacho kinaweza kubadilika. Ngoja nikufundishe leo kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema Mungu huwa yuko karibu na mtu wala sio kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu ile sura ya Mungu na mfano wa Mungu ulioko ndani ya mtu, hicho ndicho kinachomshawishi Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aweze kuingia ndani ya mtu. Kwa nini anaingia ndani ya mtu? Anaingia ndani ya mtu kwa sababu kuna sura ya kimbingu ambayo ilitoka kwenye pumzi ya Mungu ikaingia kwenye kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Na kwa sababu hiyo basi mwanadamu hawezi kuishi neutral, asiwe upande wowote. Usipojaa Roho Mtakatifu utajaa roho nyingine chafu, utajaa roho nyingine, utajaa pepo, kwa sababu mwanadamu ni chombo kinachodai siku zote kuishi na roho fulani ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu kila roho inaona kiumbe rahisi kukitumia na kiweze kufanya kazi kwa urahisi ni mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwanadamu kuna pumzi ya Mungu, kuna roho, na hiyo roho ikishirikiana na roho nyingine, kama mwili utaruhusu, basi hiyo roho inaweza kufanya kazi duniani kwa urahisi zaidi kuliko kuwa kwa ng'ombe, kuliko kuingia kwa punda. Leo nataka nizungumze juu ya tabia, kwamba mtu ana baadhi ya tabia za Mungu ndani yake. Kiumbe mtu au mwanadamu ana tabia, baadhi ya tabia ni tabia zinazoshabihiana na tabia za Mungu. Na hasa anapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, tabia za uungu huumbika kwa kasi zaidi kuliko yule ambaye hajafungua mlango Mungu aingie ndani yake. Lakini hata kama hana Mungu kabisa, kuna tabia fulani ambazo zinafanana na tabia za Mungu. Huyu kiumbe anaitwa mtu au mwanadamu. Ndani yake kuna baadhi ya tabia zinazofanana na tabia za Mungu. Nitakupa mambo kadha wa kadha leo uweze kuona. Kama kuna mambo hayaonekani kwako ambayo yanaashiria kwamba ndani yako kuna tabia za Mungu, basi anza kutafuta kwa bidii. Anza kudai, anza kuomba, anza kutafuta. Petro ya pili sura ya kwanza mstari wa 3 na ule wa 4, Mtume Petro anasema maneno haya, naomba tuyaangalie. Mstari wa 3 anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utawa, uzima na utakatifu. Kwa kuwa, anasema, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Moja ya ahadi za Mungu ni sisi kufanana naye, ni kutaka kufanana naye. Na tunafananaje na yeye? Yesu anapoingia ndani yetu, Biblia inasema sisi tunakuwa mzao mteule, taifa la Mungu. Lakini pia wote waliompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, aliwafanya kuwa watoto wa Mungu, yani wana wa Mungu. Hivi mwana wa mbuzi anaitwa nani? Anaitwa nini? Jina lake la kwenye, tukisema tukimpa heshima kama kiumbe, mwana mbuzi anaitwa nini? Si mbuzi? Haleluya. Mwana wa Mungu ni nani? Unaweza kukataa. Zaburi 82 inasema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu. Si niliwafundisha? Lakini Yohana 10 Yesu Kristo anasema Torati imeandika na neno haliwezi kutanguka.
Kwamba nyinyi ni miungu na wana waliye juu. Sasa haimaanishi kwamba Mungu ana macho kama ya kwangu na nyama kama ya kwangu. Hapana, ni ule utu wa ndani, kuanzia hali yangu ya ndani, na kuna tabia fulani ambazo zinaonekana ndani ya mwanadamu kama ndizo tabia pia ambazo ziko ndani ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, Yohana mtume anasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Sura ya 4 kwenye huu waraka wa Yohana mstari wa 17 na wa 18, kuna kitu pale amezungumza. Anasema hivi: katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Umesikia? Kama yeye alivyo, asema na sisi ndivyo tulivyo, ingawa sisi tuko wapi? Tuko duniani. Sasa anaendelea kusema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Yaani kama haujiamini una hofu, anasema wewe hujakamilishwa katika pendo. Na Biblia inasema hofu ina adhabu. Mtu yoyote mwenye hofu lazima aadhibiwe na mashetani. Lazima ushambuliwe kwa sababu una hofu. Isaya anasema tatengwa mbali na hofu wala haitakukaribia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, labda niseme moja ya tabia kama nitaweza tu nizungumze hiyo baadaye. Moja ya tabia ambayo iko ndani yetu na kwa Mungu ipo ni hii: mwanadamu ana uwezo wa kuumba kwa kinywa chake kitu ambacho hakipo kikatokea. Na kitabu cha Mwanzo, kumbuka sura ile ya kwanza, ngoja niisome halafu nitakwambia baadaye huku mbele. Kwa mwanadamu sisi kwa nini tunatofautiana na viumbe wengine? Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaliita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Lakini mstari unaofuata wa 6 anasema Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga. Kwenye Waebrania sura ya 11 anazungumza habari ya imani sasa. Anazungumza habari ya imani. Anasema hivi, Mungu alipokuwa anaumba vitu alivyoviumba, anasema kwa imani aliumba vitu ambavyo vipo kutoka katika vitu ambavyo havikuwepo. Waebrania sura ya 11, ngoja niisome. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa, kwa imani twafahamu, ule mstari wa 3, ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, yani vitu vilivyoonekana. Kwa sababu anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini anasema hivi, hata hivi vitu vinavyoonekana viliumbwa kwa neno, havikuwepo mwanzo. Sasa sikiliza, kwa mtu ambaye anamjua Mungu na Roho wa Mungu yuko ndani yake, anaweza akaumba kwa kusema na vitu vikatokea. Kama Mungu anaweza kusema na kitu kikatokea, mtu naye anaweza kuongea kitu kikatokea. Na hii ndiyo tabia ya kwanza inadhihirika, tabia ya Mungu ya kwanza inadhihirika kwamba anaumba kwa kusema. Kiumbe tu mwanadamu ndio aliumbwa kwa tofauti. Alifinyangwa udongo, halafu pumzi akapuliza kutoka kwenye kinywa chake. Basi. Lakini vitu vingine hivi vyote alisema vikatokea. Na uwezo wa mwanadamu wa kuumba vitu unafanana na ule uwezo ambao Mungu aliutumia na anautumia mpaka leo. Anasema vitu vikatokea. Sasa mwanadamu amekwenda kwenye matendo ya kawaida ya mwilini, anawaza akafanya vitu vikawepo. Tuna hali fulani ambayo unaweza ukasema kikatokea. Nitakuthibitishia mchana wa leo hiki ninachozungumza. Nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine. Kama hujijui, lazima ujue kwamba wewe sio ng'ombe. Na unapoishi hapa duniani lazima uwe na ushuhuda wa mambo ambayo unayafanya tofauti na wanyama. Wewe hauishi ukasubiri kuchinjwa uliwe nyama. Wewe unaishi ili utende matendo makuu, halafu utaondoka duniani, unaacha ushuhuda duniani. Kwa nini? Wewe si kama mnyama mwingine. Umeumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu ukaumbwa. Utakuja kuzungumza juu ya kutawala baadaye. Haleluya. Bwana Yesu. Hapa tunazungumza tu juu ya sura ya Mungu, mfano wa Mungu. Na kitabu cha Mathayo sura ya 21. Mathayo 21 mstari wa 21 mpaka ule wa 22. Biblia inasema hivi. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayeyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Anasema hapa walikuwa wanashangaa wanafunzi wake. Anasema jana yake walikuwa wanapita mahali fulani, akauona mtini kwa mbali, na yeye alikuwa na njaa. Kwenye hii sura ukisoma habari zote, muda hautaruhusu tusome mambo yote. Lakini kesho yake Biblia inasema alipopita kwenye ule mtini, alisema jambo moja wakati amekwenda pale, akakuta hamna tini, hakuna matunda. Na Biblia inasema haukuwa wakati wa msimu wa tini. Ila sijui alitaka tu kuonyesha kwamba imani na kunena na kutamka kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda wale wakulima, unakwenda mwezi wa pili kwenye shamba la mahindi, wakati unajua kabisa mahindi yanaanza kupatikana mwezi wa tatu mpaka wa nne. Unaenda mwezi wa pili au mwezi wa kwanza, alafu unataka kwenda kuvuna mahindi, ukuta mahindi ndio yako hapa. Na yeye alikwenda kuta tini hamna, kwa sababu haukuwa msimu wa tini. Akasemaje? Kuanzia leo hakuna mtu atakayekula tunda kutoka kwako wewe mtini. Wakapita. Kesho yake wanapita wakakuta ule mtini umenyauka. Wanafunzi wakawa kusema ule mtini ulio ulaani umenyauka. Sasa akasema si hilo la mtini tu. Alitaka kuwapata tu awafundishe. Akasema si hilo la mtini tu, mkiamini pasipo shaka yoyote, mkiuambia mlima ng'oka ukatupwe kule, utatupwa huko. Aminini tu. Asema lolote mnaloomba mkiamini, aminini kwamba mmepokea, limekuwa la kwenu. Maana yake nini? Ukisema ukaamini, kinaweza kikawa pasipo shaka. Lakini uungu hufanya kazi kwa imani, bila hofu, bila mashaka. Uungu huwa unashindwa kufanya kazi na mtu mwenye hofu, mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kitabu cha Hesabu sura ya 16. Hesabu sura ya 16 mstari wa 28. Tuanzie mstari ule wa 28.
Kama unaandika, andika mpaka 33. Mimi nakufundisha hiki kitu kikusaidia kwenye maisha yako. Ujitofautishe na viumbe wengine. Na usihesabu watu wengine kwamba wao ni miungu, halafu imani yako kawekeza kwa watu fulani. Kuna watu ni miungu watu duniani hapa. Kila mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu anaweza kufanya mambo makubwa akiamini na ndani yake kukiwa na Roho Mtakatifu. Si nabii fulani tu au mtume fulani tu au mchungaji fulani tu au askofu fulani. Hakuna. Biblia hii hapa inasema kila mwanadamu anayeishi hapa duniani ameumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, na tabia za Mungu ziko ndani ukiamini. Sikiliza. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Haya ni maneno ya Musa. Lakini Bwana akiumba kitu kipya. Kitu gani? Na hiyo nchi ikafunua. Sasa ile master plan anaanza kuitengeneza mwenyewe, ile structure anaanza kutengeneza, ile picha anaanza kuitengeneza mwenyewe. Musa, unataka jambo jipya lipi? Anaanza kusema. Anasema hivi, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Anasema hivi, kama nchi itafunguka kutokee shimo, alafu wao watumbukie wakiwa hai, hapo mtatambua kwamba mimi nimeitwa na Mungu. Maneno ya nani jamani? Anasema nataka litokee jambo jipya. Na hapa aseme Baba ninaomba iwe, yeye anaongea. Na wakati anaongea ameumba kwenye akili yake anataka nini kitokee. Ana wazo ambalo anataka sasa hilo neno analolisema litekelezwe, kitokee hicho ambacho Musa amekifikiri kwenye moyo wake. Na Mungu naye alisema kuwe na anga, alifikiri iwepo nuru, ilitoka kwenye moyo wake, kwenye wazo lake, ikawa nuru. Musa hapa amewaza ardhi ifungue kinywa, kutokee shimo, alafu watu hawa watumbukie wakiwa hai. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote. Haisemi alipokwisha kuomba, anasema alipokwisha, alipomaliza kusema maneno hayo, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Vyombo havikuja hapa, maana unajua Musa aliwaita wakasema hatuji, walikataa, hatuwezi kuja sisi. Sasa akasema okay, sasa Mungu afanye jambo jipya, nchi ifungue kinywa chake, halafu wao watumbukie kwenye shimo wakali hai. Sasa kilichotokea, Biblia inasema alipomaliza tu kusema maneno hayo, sio kwamba alipomaliza maombi, alipomaliza kusema. Biblia inasema kwamba ile ardhi ikafunguka, wakashuka, havikubaki hata vyombo vyao, sufuria zao, kila kitu chao kilichokuwa kwenye ardhi hiyo. Ardhi ilifunguka, vikafanya nini? Vyote vyote. Na hisi hata ng'ombe wao, kila kitu chao vikazama. Kwa ina maana kwamba hata ng'ombe waliokuwa kule machungani wametoka, wako kule porini, huko huko ardhi zilifunguka huko huko.
Kila kilichokuwa kitu chao kilizama wakiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wamezama kwa nini? Kwa sababu Musa kaliumba hilo jambo kwenye mawazo yake na akasema. Yesu hapa anasema kwamba mtauambia mlima huu ng'oka ukatupe kule. Hilo ni neno. Halafu mkiomba pia lolote mkiamini, aminini limekuwa la kweli. Mtauambia mlima huu ng'oka ni kitu kingine, lakini mkiomba mkaamini, hilo mnaloomba limekuwa la kweli. Kuna maombi ya wacha Mungu wanaweza kuomba wakamsihi Mungu, wakalia, wakafanya toba. Hiyo ni sehemu nyingine. Lakini kuna namna ya kutamka kwa mamlaka kwenye ile nafasi kama miungu wenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, wakasema ikatokea. Mwaka fulani, sijui nimewahi kushuhudia hapa, mwaka fulani nafikiri ilikuwa mwaka 98. Nimekwenda kijijini, kakutana na mzee mmoja, namfahamu kwa historia, ni mchawi sana. Amejaa maroho. Unaweza kujaa roho wa Mungu, unaweza kujaa mapepo, vyote vinafanya kazi na mtu. Mwanadamu ndio kiumbe pekee ambaye anatumiwa na roho kirahisi, yawe mapepo iwe roho wa Mungu. Inategemea umejirahisisha kuwa ufalume upi. Nilipokwenda naye nikaongea naye, nikamwambia Bwana Yesu, nikamwambia mimi nimeokoka, najua mzee anaka ubinamu yangu fulani, ni binamu yangu fulani huyo mzee, ni marehemu, ni binamu yangu kwenye ukoo. Nikamwambia binamu, unajua mimi nimeokoka. We, umeokoka nini we? Unaweza kuokoka wewe? Kwani duniani kuna kuokoka? Akasema nimeokoka. Akasema sasa ngoja kama umeokoka nione. Akanyosha kidole hivi. Na najua akiwanyoshea watu kidole huwa wanaanguka, wanakufa. Nikamwangalia, nikasikia hasira huko ndani. Na mimi nikamnyoshea kidole, akadondoka. Alafu nikarudisha mkono, nikamwambia hebu inuka. Kwa nini sasa umeanguka? Akasema wewe mbaya sana. Kumbe siku hizi umekuwa mchawi mkubwa eh? Na kuanzia hapa kaacha utani na mimi. Anajua ana nguvu ya kiroho. Kwa hiyo anafanya kitu kujaribu kama wewe una nguvu ya roho nyingine na wewe ya kushindana naye. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ambaye anaitwa mtu ana uwezo wa kubeba roho zikafanya kazi ndani yake. Akawa anafanya mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya. Kwa nini? Ndivyo alivyoumbwa. Unaishi maisha ya kawaida kwa sababu umeamua kuwa mtu wa kawaida. Kwa sababu kila aina ya maisha ya mtu huwa ni uamuzi wa mtu na anavyoamini. Unabuluzwa na nguvu za giza kwa sababu hujajipanga uishi kwa namna ambayo tabia za Mungu zitaumbika ndani yako. Na utakuwa kiumbe cha kawaida kama ng'ombe tu, kwa sababu ndivyo umeamua kuishi. Lakini sisi ni viumbe wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kiumbe peke yake anaweza akaa kwa imani na kwa nguvu za roho fulani akatengeneza ungo, alafu akakanyaga akaondoka. Ng'ombe hawezi. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Wafalme ya Pili sura ile ya 5. Nataka nisome mstari wa 24 mpaka 27. Wafalme ya Pili. Naye alipofika kilimani alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu. Huyu ni Gehazi. Tunazungumza habari za Gehazi, mtumishi wake Elisha. Alikwenda kuvichukua vitu vya Naamani mwenye ukoma kwa uongo kwamba nimetumwa na Elisha, lakini alikuwa anasema uongo. Sasa hapa Biblia inasema hivi: naye alipofika kilimani alivitwaa mikononi mwao, Akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi? Gehazi akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mzeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Sikiliza nikwambie kitu. Hey. Kuna kitu sijui kama umekidaka hapa. Biblia inasema hivi. Gehazi anaulizwa, ulienda wapi? Sikwenda kokote, nilikuwepo hapa. Sasa sijui mbona haukuwepo hapa kwenye huduma? Sijui alisemaje, labda nienda kujisaidia nyuma huko, sijui. Lakini alisema nilikuwepo tu. Maana yake nilitoka tu kidogo, nilikuwepo hapa hapa. Umesikia? Biblia inasema hivi. Nataka uone sasa mwanadamu alivyo kiumbe cha ajabu. Anasema hivi, wewe Gehazi, usinidanganye mimi. Yaani wewe ulipokuwa wale watu wanageuka wanakupa na zile zawadi, mimi nilikuwa na wewe. Mwanadamu ana uwezo wa kutoka mwilini, akatoka akaondoka akaenda mahali kwa namna ya rohoni, lakini mwili wake uko hapa. Na wakati mwingine unajua, ngoja nikwambie, tunatengeneza tu heshima za watu. Unaweza kugundua kabisa wewe uko hapa, lakini Mungu anakuambia fulani yuko mahali fulani anafanya hivi. Fulani hapa anakudanganya, lakini yuko 1 2 3. Anambia hivi ikoje? Sasa haka yeye ikoje? Anambia basi tu nisikudhalilishe, lakini nasema umenidanganya. Kwa nini? Ninajua. Sikuweko, lakini ninajua. Kwa nini unajua? Mtu ni kiumbe ambacho kinaweza kikaondoka kwenye mwili, kikasafiri kwa namna ya rohoni, akawa anajua taarifa ya mambo ambayo kwa mwili hakuwepo, lakini akawa anajua. Hiyo ni tabia ya kimungu. Anasema Gehazi, sikiliza, mimi nilikuwepo hapo wakati wale watu wanageuka. Sasa nawaambia ukweli, wakati wanageuka wanakufungashia na vile vitu, mimi nilikuwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Umesikia? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na uzao wako hata milele. Hakusema Baba, katika jina la Yesu ukoma wa Naamani umpate Gehazi, kwa jina la Yesu Kristo umpate Gehazi yeye na uzao wake milele. Mungu fanya. Alisema. Sio kwamba aliomba, alisema ukoma wa Naamani ukupate wewe na uzao wako milele. Biblia inasema hivi, naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Maana yake hata leo wajukuu wa Gehazi kama wapo duniani, kuna baadhi wana ukoma. Kila kizazi kikitokea wana ukoma, kama hajapatikana mtu wa kutengua lile neno. Lakini ni mtu aliongea na amekufa, hayupo. Kwa nini? Alinena katika roho akiwa amemaanisha na anachokisema anaamini na kikatokea. Na hapa Yesu anasema hivi, mkiamini mtauambia mlima huu ng'oka katupe huko, nao utatupa kule. Na lolote mtakaloliomba mkiamini, aminini mmepokea, limekuwa la kwenu. Kuna kuomba na kuna kusema. Kuna kusema kwa mamlaka, ukiwa umesimama kwenye nafasi yako kwa Mungu. Ndio maana unaweza kukuta kama tuna vita na mapepo, hatusemi Baba katika jina la Yesu Mungu, pepo hawa watoke Bwana. Bwana Yesu, pepo hawa watu watoke Mungu, tusaidie watoke hawa pepo. Kwa Mungu tusaidie, tunaomba watoke hawa. Tunasema kwa jina la Yesu Kristo, toka mwachi. Maanake roho inazungumza na roho.
Halo, tuko pamoja? Nataka nikufundishe ufahamu wewe ni nani, ujipambanue kwamba kati ya viumbe walioumbwa una nafasi gani katikati ya viumbe wengine, ili uwajibike kama kiumbe aliyekuamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Matendo sura ya 13 mstari kuanzia ule wa 8. Lakini Elma yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Hapa naye Paulo alilegeza hapa. Alilegeza. Mimi nimekutana na mchawi kabisa ananisumbua, alafu niseme kwa muda. Basi tu. Kwa muda ili apate macho aanze kuloga tena. We. Sikiliza. Biblia inasema hivi. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono wa kumuongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akistajabia mafundisho ya Bwana. Naomba niishie hapo. Akawa kipofu, ila sasa kwa muda. Haleluya. Lakini unaona Paulo amesema utakuwa kipofu kwa muda. Manake ule muda ukiisha, macho yanafanya nini? Yanamrudia. Amesema. Angesema milele kama alivyosema Elisha, manake ni kipofu jumla. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna tabia za uungu ndani yetu, kama Petro anavyosema. Kama Mungu anaweza kusema ikatokea, maanake na sisi tunaweza tukasema kwa imani, Roho wa Mungu akiwa ndani yetu kinatokea. Sasa swali linakuja, kwa nini sisi tunaweza tukaongea kisitokee kitu? Inategemea pia vinywa vyetu tunavitumiaje. Unanena kwa lugha sawa, unafanya maombi sawa, baada ya hapo kinywa chako kinafanya kazi gani? Kama unapeleka kwenye masengenyo, kwenye kuongea watu, kuongea habari za watu na kusema mambo maovu, nataka niseme hivi, kinywa hicho hakiwezi kutoa maji matamu na maji machungu. Mungu anataka tumie kinywa chako tu. Kamuulize Isaya. Isaya anasema alifunuliwa baada ya yule mfalume kufa. Akafunuliwa, akaiona ibada ya mbinguni. Anaona malaika, maserafi na makerubi akisema mtakatifu, mtakatifu. Naye akataka kusema mtaka, wakasema we. Mtunga Zaburi anasema kwamba Mungu anakemea muovu, anasema nani amekupa kibali cha kuliweka neno langu kinywani mwako? Ulipoona wasengenyaji ukajiunga nao. Umekaa kumsengenya ndugu yako uliyezaliwa pamoja, rafiki yako unayejuana naye. Asema niwe radhi kuchukuliana na mambo kama hayo? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako. Biblia inasema kwamba apendaye kuiona siku yake kuwa njema na auzuie nini? Ulimi wake asiseme. Sasa unasema mabaya, alafu tena unataka kusema mlima ng'oka. Haiwezekani. Utakuwa umekutolea tu macho. Ndio maana wakati mwingine hata pepo wanatusumbua. Unasema kwa jina la Yesu, alafu unakunja ngumi, unaanza kupigana miereka. Unakwepa na wewe ngumi, na lenyewe linakwepa. Linakurushia teke, unakwepa, na wewe ukirusha teke nalo linakwepa. Sasa huu mchezo gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tusimame kwenye nafasi yetu. Sikiliza nikwambie, tabia ya uungu huwa si kitu kinakuja tu automatically. Ni kitu ambacho kinatokana na namna unavyoishi. Kwa sababu kuishi uungu ni sehemu ya maisha yetu. Kuishi uungu ni uamuzi. Kwa hiyo nisome hiki kitu. Nataka nizungumze kile kitu nilikigusia, nimesema mtu anaweza akatoka mwilini na kuwa rohoni. Hebu nikizungumze kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kutoka mwilini akawa rohoni. Kitabu cha Matendo sura ya 8. Tutasoma mstari wa 38 mpaka ule 40. Mstari wa 38 neno la Mungu linasema, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Nimewahi kuwashuhudia hiki kitu siku moja, wale wenyeji nimewahi kuwashuhudia miaka ya nyuma iliyopita kule. Nilikuwa ninatembea kwa mguu. Nakumbuka mzee wangu alikuwa amenipa kabaiskeli, kale kabaiskeli nimekatumia kameisha matairi, sina uwezo wa kununua matairi. Kwa nimekipaki. Siku hiyo niko hapa bondeni hapa, nimefanya huduma mpaka usiku. Nakumbuka mpaka saa 3 niko pale. Nilipoanza kupandisha kwenda mlimani pale kwa Kawawa, mvua ikaanza kunyesha. Mimi natembea kwa mguu na madaftari. Na nataka nikwambie hata hicho kibegi changu ni cha mfuko wa lambo. Sasa najua kabisa huu mfuko maji yakiingia pia vitabu, Biblia vyote vitaoza. Nikawa ninaimba salama rohoni, salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia Roho wa Mungu ananiambia funga macho. Nikafunga macho. Nasema nifunge macho itakuwaje, si nitajikwaa? Kasikia funga macho. Nikafunga macho, nimebana vitabu vyangu hapa, funga macho hivi. Nilipofunga macho nikajikuta nasikia sauti inaniambia fungua macho. Kufungua macho nakuta niko mlangoni nyumbani. Sasa unaweza kufikiri ni hadithi, na sina sababu ya kuzungumza hadithi, sababu nakufundisha neno la Mungu. Ninakufundisha tabia ya uungu inavyoweza kufanya kazi ndani yetu. Nimesema kwa sura yetu, kwa mfano wetu, tumuumbe huyo mtu. Na nilitetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. So niligeuka kuingia ndani nikawa naogopa, nageuka niangalie nimekujaje, nimetoka wapi, lakini nyumba ndio hii hii kweli, ninaota au ni kweli? Lakini ni kweli. Kila nikifanya akili yangu irudi ikae vizuri, kama haiko sawa, najikuta iko sawa. Haleluya. Sasa hapa Filipo na yeye alifanya hivyo. Kwa nini? Unajua mnyama mwingine hawezi kufanya hivi vitu, haviwezi kutokea kwake isipokuwa kwa mwanadamu ambaye ndani yake kuna mtu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume aliumba. Mwangalie rafiki yako, ambie wewe ni nani? Hebu mwangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema hivi: mimi Yohana ndugu yenu Na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalume na subira ya Yesu Kristo. Na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ushuhuda wa Yesu Kristo. Mstari wa 10 anasema hivi: nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Nilikuwa katika roho. Kuna mambo ambayo mwanadamu anaweza kuyasikia kwa masikio ya nyama, lakini kuna mambo yanayosikika kwa masikio ya rohoni, ya kiroho, akiwa tu rohoni. Sasa swali langu linakuja moyoni kwamba hivi hawa watu nawafundisha kama hadithi au wanajifunza kwamba hapa niko sawa au siko sawa, natakiwa nipambane niyaishi maisha ambayo Mungu atanifikisha kwenye level na yale mawazo yanayoniwazia. Kwa sababu kuna namna unaweza kaishi kuona uko sawa, lakini wengine wanao kuangalia wanaona hauko sawa. Lakini pia Mungu naye ambaye anakutazama kwenye lile kusudi alilokukusudia anaona hauko sawa, lakini pia anaona kama amepata hasara. Anasema hiyo sauti ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Anasema peleka hayo maandiko, lakini alikuwa katika roho. Labda nikusogeze mbele kidogo, alafu tuende tumshukuru Mungu. Ezekiel sura ya 8. Mtu ana uwezo wa kutoka mwilini na kuwa rohoni. Anaweza kuwa hapa kwenye mwili kalala, lakini anachukuliwa anakwenda kwa namna ya roho na kaenda sehemu nyingine na akapata habari za sehemu nyingine. Mstari wa kwanza mpaka wa 3, Ezekiel sura ya 8. Ikawa katika mwaka wa 6 mwezi wa 6 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wali wamekaa mbele yangu, mkono wa Mungu ukaniangukia huko. Ndipo nikaangalia na tazama, kama kwamba ni mfano wa moto, tangu mfano wa viuno vyake na chini moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu, kama kwamba ni mfano wa mwangaza, kama rangi ya kaharabu. Naye akanyoosha mkono mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu, na roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu. Sikilize vizuri. Biblia hapa inasema kwamba alikuwa ameketi na wazee wa Israeli, wamemzunguka pale. Wao katika mwili wanamuona kama yuko pale, lakini Biblia inasema yeye aliona kama mkono umekuja katika roho, akanyakuliwa kwa namna ya rohoni, wakati wenzake ambao yuko nao pale wanamuona yuko hapa, lakini anasema yeye akachukuliwa akaenda mpaka Yerusalemu kwenye hekalu. Lakini hawa ambao walikuwa wamekaa nao walikuwa wanamuona kama yuko, lakini mwenzao kumbe katika roho amefanya nini? Ameondoka na anaona maono mengine. Hawa wanataka majibu ya maombi yao, lakini yeye Mungu anamchukua sasa katika roho, anakwenda kuona yale masanamu yaliyoko ndani ya hekalu ambayo yamewatenganisha watu wale na Mungu. Wanakuja kwa nabii kutaka majibu ya mambo magumu wanayokutana nayo yametokana na nini, lakini yule ambaye wanataka awape majibu ameondoka pale, anakwenda kuonyeshwa na Mungu. Unaona kinachowatenga na mimi hawa watu, kuna masanamu, wana ibada za masanamu, lakini huku wananitafuta mimi, huku wanakuja kwako kutafuta majibu, lakini kwenye ibada zao wameweka masanamu. Ndio maana mimi siko pamoja nao. Sasa unajua anawaona yale masanamu, alafu katika roho anarudi ili anawapa majibu, shida iko wapi? Sana. Kama utakaa vizuri na Mungu, ukakaa vizuri kwa namna ya roho, unaweza ukajua huyu mtu tatizo lake limetokana na kitu fulani, ingawa yeye hajasema kwa kinywa chake, hajaongea.
Bwana Yesu asifiwe. Swali, wewe uko wapi? Wewe uko pande gani? Swali, umekwama wapi? Na kama unaishi maisha tu ya kawaida, jiulize tatizo ni nini? Na hii ndio inafanya kwamba kanisa linaweza kuwafanya watu wengine kuwa miungu watu. Unatafuta majibu kwa mtu wakati ungepata majibu mwenyewe, kwa sababu Mungu amekuchagua kuwa mtumishi wake, amekupaka mafuta, Roho wa Mungu yuko ndani yake, lakini hausimami kwenye nafasi. Na kwa sababu kuna mambo fulani bado umeshikamana nayo, hautaki kuachana nayo, mambo hayo yanapunguza uungu wako ambao ungefanya kazi na ukakupa majibu bila kutafuta majibu kwa mtu mwingine. Mstari ule wa 5, ngoja turuke kidogo. Mstari wa 5 kwenye Ezekiel sura ya 8. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho akiwa katika roho. Nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama upande wa kaskazini wa mlango ilikuwepo sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia. Mstari unaofuata anasema hivi: akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli? Hapa hata niende zangu mbali na patakatifu pangu, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani. Kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi ya uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya nyumba ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Naomba niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walikuwa wako pale, lakini unaona Ezekiel anaambiwa toboa, ingia uone. Unaona yale masanamu anayofanya, anasema ingia hapa, akiwa katika roho. Unaona hawa wazee wameshika vyetezo, wanaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utaona mambo makubwa zaidi ya haya, ili ukitoka katika roho ukarudi kule kwa namna ya mwilini, uwajibu wale wazee ambao wamekuja kwako na maswali wanauliza, kwa nini mambo haya yametupata? Unatafuta majibu kwa watu kwa sababu hujaishi kama roho, hujakaa kwenye nafasi kama mwana wa Mungu, hujaishi kama Mungu anavyotaka uishi. Vinginevyo ungepata majibu ya mapito unayopitia. Kwa nini unapitia hapo? Kwa nini familia inapita hapo? Kwa nini mambo yanakwenda vile? Ndio maana kanisa la sasa watu wamekuwa wanatafuta wachungaji kama wapiga ramli. Twende kwa Rafaeli tukasikilize. Kuna mtu mmoja kaja, mchungaji, nimekuja. Unatoka wapi? Natoka kwenye dini fulani na abudu, mchungaji wangu ni mchungaji fulani. Kwa nini mchungaji umemwambia tatizo hili? Sema nimemwambia, lakini naona kama hajanipa jibu la kunitosheleza. Umekuja kwangu kufanyaje? Nataka unipe jibu. Nikupe jibu vipi? Mchungaji, wewe nitazamie tazamie tu. Hivi hiyo lugha nitazamie tazamie ni ya nini? Wangapi walienda kwa waganga wakasema nitazamie tazamie? Hapa siwezi kumpata hata mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana unaona anakwenda pale kutafuta majibu, sio kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Akiona hapati majibu na Mungu hawezi kumpa majibu, kwa sababu Mungu anataka tumwabudu yeye katika roho na kweli. Tukiwa katika roho na kweli, tunatoka kwenye mwili wa kawaida tunakuwa rohoni. Majibu yanakuja automatically kwa namna ya rohoni. Maswali yako Roho Mtakatifu anaweza kukujibu ukikaa vizuri kwenye nafasi yako. Unajua kadiri ambavyo uhusiano ukaa vizuri na Mungu, ndivyo hali yako ya uungu ndani yako inahuika, inahuika, unahuika. Kuna habari zingine huhitaji kuuliza mtu, unapata tu moja kwa moja hizo habari, majibu unayapata tu mwenyewe. Sasa unajua huyu Ezekiel anatoka kwenye rohoni, ndipo anawarudia wazee wale wa Israeli. Wazee mnasemaje? Tumekuja bwana, hali ni mbaya sana. Mtumishi wa Mungu, hali ni mbaya sana. Mvua hainyeshi, magonjwa yamekuwa mengi, kila tukilima wanyama wanaingia wanaharibu mazao yetu, biashara haziendi, kila tunachokifanya, mifugo tena ndo hamna kitu pale, maziwa hayatoki, asali hamna. Tatizo ni nini? Anawaambia sikilizeni, kule kwenye hekalo wale wazee 70, wazee wenzenu 70 wale wanafanya nini? Kwani umewaonaje? Niambie tu wale wazee 70 wanafanya nini? Okay. Ile sanamu ya wivu nayo mlioiweka kwenye hekalo na yenyewe nayo ina uhusiano na Mungu? Kwani wewe unajuaje? Nimeenda. Ulienda lini? Sasa hivi tu hapa mimi nimeenda na nimerudi. Mwanadamu anaweza kutoka mwilini akasafiri kwa namna ya rohoni na akaenda kule akamaliza alichokwenda kukifanya, alichotumwa kufanya, na akaurudia mwili wake ambao wenyewe ni hekalu. Ndivyo tulivyoumbwa. Siku moja nikawafundisha, kama nakumbuka vizuri, nikakufundisha mara ngapi umeishi kama roho. Hivi unakumbuka eh? Mara ngapi umeishi kama nini? Kama roho. Mara nyingi tunashindwa kumatch na mambo ya rohoni kwa sababu mara nyingi tu kwenye mwili tu, kila siku tuko mwilini tu. Paulo aliwaambia Wakorinto, nimesema na nyinyi kama watu wa mwilini, sikusema na nyinyi kama watu wa rohoni. Kama kwenu kuna masengenyo, kuna mambo ya malumbano, nyinyi si watu wa mwilini tu, sikuongea na nyinyi kama watu wa rohoni. Ni kweli unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Je, ni kweli wewe umeamua kuwa mtu wa rohoni au umeamua kubaki kuwa wa mwilini lakini kana kwamba uko rohoni? Huwezi kuona matendo makuu ya Mungu. Utaishi na maswali maisha yako yote mpaka utaondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kupata jibu kwa nini umekwama eneo fulani? Kwa nini umekwama hilo eneo? Na okay. Kama hujawahi kupata majibu mwenyewe kwamba nimekwama eneo fulani kwa sababu hii, unafikiri nani atakupa hayo majibu? Na ndio maana shetani ameinua makundi mengi ya manabii wa uongo, watumishi wa uongo. Ibilisi anavyofanya kazi leo, anajua anafanya kazi na kizazi chenye akili nyingi. Hawezi kutengeneza sanamu kabisa kaisimamisha kizazi hiki mtu akaabudu. Hamna. Amebadilisha staili ya kutengeneza sanamu. Kama hauko rohoni utaabudu sanamu bila kujua unaabudu sanamu. Kitu chochote kinachosimama kuwa mbadala wa Yesu, wanaoabudu ni kwamba wameshindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wanamwabudu Mungu katika mwili. Kwa hiyo watataka kumvuta hisia zao kupitia vitu vinavyoonekana kwa namna ya mwili, lakini Mungu hakutuumbia hivyo. Alituumba wanadamu kuwa mwili, kuwa nafsi, kuwa roho. Nafsi na mwili vinafanya kazi pamoja na roho yenye mamlaka. Inategemea roho imetawaliwa na mamlaka gani. Hiyo mamlaka ndiyo itakayotumikisha nafsi na mwili wa mtu. Kama ni roho za mashetani zimekamata nafasi kubwa zikawa na mamlaka, nafsi na mwili vitatumikia mashetani. Na vitu vyote ambavyo vitakuwa vina uhusiano na mashetani havitajulikana kwa mtu mwenye ufahamu uliofungwa na nguvu za giza. Vitaonekana tu na vyenyewe ni vya Mungu.
Unaamini kwamba mpaka leo Wakristo wengine anaweza kuchukua hata kakitu akaweka kwenye biashara yake, sema kinawakilisha Mungu, maombi, na hawezi kujua kwamba hapo Mungu hayupo. Yesu Kristo alisema mtamwabudu Mungu kwa sababu ni roho, mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli ni neno, roho ni Roho Mtakatifu akishirikiana na roho ya mwanadamu. Chochote kinachoongezeka pale kinaondoa uungu, na hao wanaoabudu tabia za uungu haziwezi kuonekana kwao. Sisi ni viumbe maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kiumbe unayemwakilisha Mungu hapa duniani. Dunia inahitaji majibu kutoka kwako. Walioshindwa kumjua Mungu wa kweli wanaishi na maswali, wanahitaji kupata majibu kutoka kwako. Na ndio maana unaweza kuta hata mwingine umekuja hapa leo kanisani, umekuja tu kusali. Ndugu, hapa hatuji kusali. Hapa tunakuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Tunaondoka na kitu cha kwenda kukifanyia kazi. Hebu ondoka na maswali haya leo. Jiulize, lini nimekuwa mshirika wa Roho wa Mungu pamoja na roho yangu, nikapata majibu ya mambo ambayo yanasumbua akili yangu bila kwenda kutafuta majibu kwa mtu mwingine? Ni lini ulitoka katika mwili ukapambana na vita ambavyo unaona kabisa mazingira haya si ya kawaida, ukasimama mwenyewe kwenye nafasi ukasema, kuanzia sasa ninajua mazingira haya ni ya kipepo, ni ya mashetani, kuanzia sasa sitaki kuwaona, sitaki kuona mazingira haya. Musa alisema watu hawa wakifa kifo cha kawaida, mimi sijatumwa na Mungu. Ila ardhi ikifungua kinywa wakatumbukia wakiwa hai, halafu ikajifunika, ndipo mtakapojua kwamba mimi nimeitwa na Mungu. Ngoja nikwambie, Elisha alimwambia yule afande, si unaielewa ile habari? Alimwambia afande, utaona lakini hutafanya nini? Hutakula. Alikula. Aliona chakula na akapewa nafasi ya kusimamia ugawaji. Aliishia kusimamia ugawaji, akafia kwenye ugawaji. Watu wakamsukuma, wakamkanyaga, anapiga kelele hawajali. Sema bwana, huyu naye atanichelewesha huyu. Nipeni unga wangu mimi. Ukitoka kule tena nakanyaga. Na mwingine naye anapita na kanyaga. Mwisho akawa flat. Wanamaliza, he, afande kafa, afande kafa. Ah, basi jamani, bahati mbaya kwa kweli unajua, he, oh maskini hajala atakula jamani. Amepewa. Basi wapende labda watoto wake tu waambulie na wao angalau, afande kafa, amekufa. Lakini mtu kasema utaona hautakula. Umewahi kusema nini ukalisimamia ulilosema likatimia? Na kama halikutimia ni kwa nini? Mbona mnakasirika? Pote mbali, nitawauliza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujue nafasi yetu. Mungu alitupendelea. Tunaishi duniani kama miungu wawakilishi. Sisi ni ambassadors, sisi ni mabalozi, wawakilishi wa Mungu. Unamwakilishaje Mungu wako? Sikiliza nikwambie, mjumbe wakati wowote ni kwenda kumpa heshima anayemwakilisha. Kinyume cha kumpa heshima unayemwakilisha ni kumwaibisha unayemwakilisha. Swali, Mungu anakutegemea? Oh Jesus. Karabo seke shakarabase. Hurabo shaikaraba senteres. Jiulize, unaweza ukasema ikatokea? Ile mamlaka ya kuumba bado iko ndani yako? Unasema ikawa? Kama haiko hivyo, kuna tatizo linalohitaji kutengenezwa.
Ende mbali nami, usiniache peke yangu.
Glory to God.
Mungu wangu uniongoze.
Yes. Fungua moyo wako. Robo sheke raba seke.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze.
Kama umepoteza uungu ndani yako, kama umepoteza uungu ndani yako, nenda mbele za Bwana kwa kunyenyekea.
Ulisema nikuite,
Rababa seke.
hivi leo
Riko raba seke.
nisikie. Usiende Bwana mbali nami, usiniache peke yangu. Ulisema Bwana nikuite, hivi leo nakuita Bwana, nisikie. Usiende mbali nami, usiende mbali na mimi Bwana, nisikie. Mungu wangu, Mungu wangu, Baba, ulisema, hey, ninakuita saa na majira haya Bwana. Hey, hivi leo nakuita, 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 nakuita Bwana, usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu.
Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Riba raba sheke. Uungu wako uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uungu wako aliyekukirimia Mungu wako, nani kakunyang'anya? Nani kakunyang'anya? Nani kakunyang'anya? Hali ile ambayo Mungu anatamani kuiona ndani yako imeenda wapi? Imeenda wapi? Imeenda wapi? Nani kakubadilisha kutoka kwenye mzabibu halisi ukawa mzabibu mwitu? Ribobo sheke raba. Kwa nini shetani hakuogopi? Kwa nini? Kwa nini hata wachawi hawakuogopi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini vipepo vimekuwa wewe ndiyo njia yao? Kwa nini? Una sura ya Mungu, sura ya Mungu, mfano wa Mungu. Umeenda wapi? Umeenda wapi? Na kwa nini hujutii? Kwa nini hujutii hiyo hali? Kwa nini unaona sawa tu? Mbona unaishi kama ng'ombe tu ambaye wanaweza kumfunga leo wakamchinja tu? Karabaseke, omba, omba, omba. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, Nakutamani tena, nakutamani tena, nakutamani tena. Ninatamani ile hali ulioniwazia ukaiumba ndani yangu ihuike, ihuike, ihuike. Zile tabia zionekane ndani yangu, tabia zako zionekane. Nikisema itokee, nikisema iwe. Rudisha hali yangu na nguvu za kuumba, ili niweze kuumba kwa maneno ya kinywa changu. Karaba sekes. Mungu amekupendelea, Mungu amekupendelea. Mungu amenipendelea, Mungu ametupendelea. Tungeweza kuwa kama nyani tu na nguruwe, lakini Bwana ametupendelea. Na alitaka tumwakilishe hapa duniani ili uungu uonekane kupitia sisi. Je, uungu unaonekana kupitia wewe? Watu wakikuangalia wanaona sura ya Mungu ndani yako. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Hata majirani wanakudharau. Wewe ni Mungu, lakini hata majirani, hata wachawi na waganga wanakudharau. Oh yes. Hebu simama, nyosha mikono yako juu namna hii. Mimi namuomba Mungu asubuhi ya leo kitu kipya kiumbike ndani yako. Kitu kipya kiumbike ndani yako. Na mimi natamani jambo jipya litokee ndani yako asubuhi ya leo. Sijui kama unatamani hivyo, sijui. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu ambao mashetani wamefanya kwamba nyumba yao kwenye miili yao. Naomba Mungu leo jambo jipya litokee kwao. Wasitajwe pepo tena kwenye mwili wako kuanzia leo. Najua wananisikia. Yasitajwe magonjwa tena kwenye mwili wako. Fungua moyo wako kama unaamini. Jesus. Karaba sekesai karabosh. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ulimchagua mtu huyu kuwa hekalu lako, na wewe utakaa ndani yake kwa kupitia Roho wako Mtakatifu. Shetani amefanya kuwa mwili huu nyumba yake. Leo hii Bwana, likafanyike jambo jipya juu ya viungo vya mtu huyu. Likafanyike jambo jipya juu ya viungo vyake. Likafanyike jambo jipya kwenye tumbo lake. Kafanyike jambo jipya kichwani mwake. Karabo sheke raba seke. Sikia adui. Sikia adui. Sikia adui. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia huyo mwili kwa jina la Yesu Kristo. Sikia wanaondoka, wanakimbia, wanakuachia. Fungua moyo wako. Nimetamka na iwe hivyo. Na iwe hivyo. Na iwe hivyo, na itakuwa hivyo. Haya, achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kusanya na magonjwa, kusanya na kila ulichokuwa umepanda kwenye mwili huu. Achia, ondoka nao. Haraka ondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia huo mwili, achia. Fanyeni haraka, achia mwili haraka. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Huo mzigo uliokuja nao hautaondoka nao leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia moyo wake, achia kila mahali, kila mahali. Katika jina la Yesu. Wewe Pendo, njoo hapa. Usiegemee kiti, njoo hapa, kimbia mara moja. Msaidie huyo. Umefuga magonjwa, umeyalea, leo ni mwisho. Haya, kusanya magonjwa yenu muondoke nayo haraka. Fanya haraka. Haraka.
1, 2, 3, achia. Imekwisha. Haya, safari. Safari. Mauti. Haya, zamu yako, chomoka. Luka, kimbia. Sema, e Yesu, umenichagua kuwa mtumishi wako, mfano wako na sura yako iko ndani yangu. Umenitofautisha na wanyama, ukanifanya kuwa mtu ili niibebe heshima yako, uungu uonekane ndani yangu, ili nikuwakilishe hapa duniani kama wewe ulivyo kule mbinguni. Unitumie kama chombo chako ulichokituma hapa duniani kwa utukufu wako wewe. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.